Hivi sasa huko mitaani kulianza uhalifu, lakini niwahakikishie na wananchi mlioko hapa, hatutomchekea mtu yoyote, hatutocheka na kijana yoyote kwa umri wake eti ni mdogo, tutashughulika naye. Na mimi niwaambie, mtu aliye na panga lazima umtafutie silaha iliyo kinzani yake. Utachukuaje? Unaweza ukachukua panga ukiwa na panga? Aliye na bisibisi utamnyang'anya na wewe ukiwa na bisibisi? Kwa hiyo maana yake na nyie mmejifunza. Mtu akiwa anatumia silaha ndogo unatumia silaha kubwa. Kwa hiyo Panya Road tutatumia silaha kinzani nayo kuwasafisha katika mkoa wa Dar es Salaam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa mafunzo haya ni kuhakikisha kuwa mawazo ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa. Baba wa Taifa alisema maana ya Jeshi la Kujenga Taifa ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia mwito wa kuhudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Kauli hii ya Baba wa Taifa inapaswa kutekelezwa na vijana kwa vitendo na kuiishi katika maisha yao yote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema kwamba mafunzo waliopata vijana hawa ni kama ulivyosikia kupitia risala yao, taarifa ya mkufunzi mkuu na baadhi ya vikundi vya maonesho. Napenda nikuhakikishie kwamba mafunzo waliopata pamoja na changamoto walizozitaja, lakini ninawahakikishia kwamba muda uliokuwa ukichukuliwa kwa ajili ya kuangalia kwenye mitandao namna ambavyo wataweza kuapply vyuo vikuu na nini, sisi kama uongozi tulijaribu kutenga tena muda wa ziada. Badala ya kuishia saa 11 walikwenda mpaka saa 2 usiku kwa ajili ya kufidia kuhakikisha kwamba silabi inakamilika kama ilivyotarajiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.